Hello, karibu kwenye chaneli yangu. Ikiwa leo ni mara yako ya kwanza kutazama video zangu, tafadhali subscribe na share kwa wengine ili uwe wa kwanza kupata dondoo zangu za mafunzo mbalimbali ya kielimu, mahusiano, biashara na masuala ya uchumi na urembo. Leo nitazungumzia jinsi ya kutengeneza thamani yako. Nitagawanya somo langu katika hatua 8 ili uweze kuelewa vizuri. Fuatana nami hadi mwisho. Kipengele cha kwanza. Anza na kuelewa thamani yako. Kila mtu anayo thamani, lakini ni muhimu kujua na kujithamini. Thamani yako haitegemei mali au umaarufu, bali ni kuhusu kile unachoweza kutoa kwa wengine na dunia kwa ujumla. Pia unatakiwa kuelewa kuwa kila mtu ana ufanisi wake na kila mtu ana uwezo wa kuwa na impact chanya katika jamii. Jambo la pili, jifunze na kujiwekea malengo. Kutengeneza thamani yako kuna jumlisha kujitunza kiakili, kimwili na kihisia. Weka malengo madhubuti na ufanye juhudi kila siku kuyafikia. Ni muhimu sana kujitunza kimwili kwa kufanya yale ambayo yanapaswa kufanyika. Fanya mazoezi. Mazoezi yatakufanya uonekane mwenye afya na mwili imara, na hii inakuongezea thamani kubwa katika maisha jamii inayokutazama. Kula vizuri ili uepuke magonjwa nyemelezi, na kula vizuri kunaleta afya ya akili. Jambo la tatu, jifunze na kuendelea kuboresha ujuzi. Kujifunza ni njia ya kudumu ya kuongeza thamani yako. Kama unataka kuwa na thamani kubwa, lazima uwe tayari kujifunza mambo mapya kila wakati. Angalia mfano mtaalamu Elon Musk anavyojifunza masuala ya teknolojia. Mtaalamu aliyetengeneza balbu alijifunza, hakuogopa kushindwa mara kadhaa mpaka alivyofaulu jaribio lake la kutengeneza balbu, ambapo mpaka leo anapewa thamani yake na dunia nzima inafaidi kupitia yeye. Jambo la nne, kuwa mtu wa kujitolea. Kuwajali wengine na kutoa muda wako kwa ajili ya kusaidia jamii kunaongeza thamani yako binafsi. Angalia mfano watu wa Red Cross wanatoa huduma, wanasaidia watu wengine bila kutarajia malipo au kitu kwa upande mwingine. Toa muda wako, saidia wengine na utajenga thamani yako. Waweza saidia watu wenye mahitaji maalum bure na Mungu akakubariki pia. Jambo la tano, jenga mtandao wa watu. Thamani yako inakuja pia kutoka kwa watu unaoshirikiana nao. Jenga mtandao mzuri wa marafiki wenzako kazini. Jenga pia mahusiano na viongozi wengine wa jamii. Shirikiana na wenzako vizuri. Kushirikiana na wenzako vizuri kunajenga thamani yako. Usiwe mtu wa kujitenga na wenzako, hasa linapotokea jambo la kushirikiana pamoja na wenzako. Jambo la sita, fanya maamuzi bora. Thamani yako inaweza kuongezeka au kupungua kulingana na maamuzi unayoyafanya kila siku. Fanya maamuzi ambayo yatajarisha na kukuza ndoto zako. Chagua marafiki sahihi. Kuna usemi usemao, nionyeshe rafiki yako nikuambie tabia zako. Angalia ni burudani zipi utajihusisha nazo ambazo zinafaa kwenye masuala ya kiuchumi na kimaisha, kwani burudani zingine hupoteza pesa nyingi. Jambo la saba, kubali makosa na kujifunza kutokana na makosa. Usikate tamaa unapokutana na changamoto au kushindwa. Kila kushindwa ni nafasi ya kujifunza na kuboresha. Jifunze kupitia watu walioshindwa lakini hawakukata tamaa na waliendelea mpaka wakapata ushindi. Jambo la nane, kuwa mtu wa kujivunia na kuonyesha thamani yako. Thamani yako inajumuisha kujivunia na kuwa na imani kwa kile unachofanya.
Onyesha ujasiri na ufanisi wako kwa dunia bila kuwa na aibu. Angazia jinsi ya kuonyesha bidhaa zako, huduma zako au hata taarifa zako kwa njia inayovutia na yenye heshima. Kumbuka, kujenga thamani ni safari ya kudumu. Hakuna njia moja ya mafanikio. Lakini kwa kuzingatia mbinu hizi, utakuwa kwenye njia sahihi za kufikia malengo yako. Kama umependa video hii, achia maoni au maswali yako. Jiunge na chaneli yangu kwa video nyingine ambazo zinafuata. Usisite kushare, usisite kulike na
kusubscribe kwa maudhui zaidi. Karibu sana, karibu sana, karibu sana.